Yaani mke wangu, mimi nimeshakubali nilikufumania. Basi, nimekusamea sasa, nimerudi.
Yaani umerudi kufanya nini? Mimi sikuhitaji hapa nyumbani kwangu. Yaani kama ulivyoamua kuondoka ndio uondoke mazima.
Sasa niondoke kivipi? Mimi nilikufumania wewe na mwanaume kwenye chumba chako ambacho ni changu mimi na yaani kwenye nyumba yetu ambayo ni yako. Sawa. Nimekusamea basi yaishe, hamna shida mimi.
Sikiliza.
Nimerudi kwetu kwangu mimi na wewe.
Taratibu. Yaani mbona yani maongezi na vitendo vipi? Mimi sikiliza, sikuhitaji hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukaondoka tu.
Kwa hiyo mimi kosa langu ni kusamehe wewe, si ndio?
Yaani sio kosa lako kukusamehe kwa sababu mimi sihitaji tena kuwa na wewe.
Mke wangu ipo hivi sawa. Yesu kuna neno kufumania wewe.
Hapo hapo kabla ya kuendelea hilo neno mke naomba kwanza litoe.
Kivipi? Ndugu yangu ambaye ulikuwa mke wangu. Ile siku nilokufumania wewe sawa. Niliondoka nikaenda kwa mchepuko wangu mwingine. Umeona?
Yamekushinda.
Sasa nikakaa huko siku ngapi sasa naye leo?
Nilijua tu.
Naye nimemfumania leo tena na mwanaume kwa nimeona tu nirudi tu kwani.
Kwa hiyo umeona sehemu yako ya kupumzikia hapa. Sasa hapa nafasi zimejaa baba, unaweza ukarudi huko huko kwa mchepuko wako. Au ukatafuta mchepuko mwingine.
Yaani mimi niko chini ya miguu yako, nimekusamehe.
Mimi sihitaji msamaha wako, kwani kipi usichokielewa?
Najua umenikosea, najua umenivua nguo, najua.
Alafu mbona kama unaiweka kwamba mimi ndo na makosa mengi sana. Yaani sio wewe, yani najua
Ndo nasema nimekusamehe sasa. Basi mimi naona tukazungumzie ndani, yani familia sisi tukazungumzie ndani, familia
Yaani baba, yani hapa tutaongea lugha zingine tofauti tofauti. Maana wewe Mmasai, mimi Mmanyema, kwa lugha zetu haziwezi kugongana. Cha msingi mimi ninachokwambia hapa, mimi sikuhitaji katika hii nyumba. Huko ulikoenda umefumania, hapo ulipotoka ulifumania. Kwa hiyo hata ukirudi tena unaweza kufumania. Kwa hiyo
Na mimi sitaki nipendwe sana. Hata sura yangu ni mbaya.
Mpaka mimi ndo nimefumaniwa sasa.